Kuna swali ambalo limeulizwa hapa na imebidi niweze kulijibu. Swali lenyewe ni swali ambalo liko na maswali kadhaa ambayo yameweza kuulizwa na nimeona niweze kuyajibu kwa sababu labda itafaidi wengine walio na maswali kama hayo. Na swali lenyewe linaongelea kuhusu Sabato, siku ambayo ni ya kupumzika, na mwenye kuuliza ana maswali kadhaa katika fundisho hili la Sabato ama swali lake kuhusu Sabato. Ana maswali kadhaa kutokana na Sabato hii, na maswali yake ni yafuatayo, ili tuendelee kuyajibu kwa ufupi ufupi. E, swali la kwanza anauliza Sabato ni siku ipi? Ya pili anauliza Sabato iliisha? Alafu anauliza Sabato ni ya Wayahudi ama ni ya watu wote? Swali lingine anauliza kuna umuhimu wowote kuitunza sasa? Alafu swali la tano, kwa nini watu waendelee kuifuata Sabato? Na maswali hayo ndio maswali ambayo nitaendelea kuyajibu kulingana na jinsi ambavyo Biblia inasema, wala sitayajibu kulingana na mawazo yangu. Kwanza kabisa mwenye kuuliza swali atawafaidi wengine, kwa sababu wengine wana maswali kama haya lakini wananyamazia ama hawaulizi ama hawapati mtu wa kuweza kuuliza ili waweze kupata. Jambo la kwanza, ili uweze kupata swali hili lazima uelewe Sabato ilitoka wapi. Kwanza kabisa, ili uweze kuelewa swali la muulizaji lazima uweze kuelewa Sabato ni nini na ilitoka wapi. Na nikikurudisha nyuma tu kidogo tu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 31, Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 30, aya yake ya 31 inatueleza juma la uumbaji ambayo Mungu aliweza kuumba na vitu vyote vilivyomo, vile ambavyo tunavyoviona na vile vingine hata hatuna uwezo wa kuona na macho haya, viliweza kuumbwa katika siku sita. Na Mungu alifanya kazi kwa juma moja, juma kabisa, juma ambalo lilikuwa na siku kama zile siku ambazo tunahesabu siku za kawaida kabisa, na kulikuwa na siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano na ya sita ambayo Mungu aliweza kumalizia uumbaji. Sasa Mungu anapomaliza uumbaji katika Mwanzo 1:31, aya 31, Mungu anasema, na Mungu akatazama kila kitu alichokifanya na kuiumba, akaona na tazama ni chema sana. Tunapoingia Mwanzo 2 sasa, katika mstari wa kwanza tunaona mbingu na nchi zimemalizika na jeshi lake lote, na ndio tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe anapumzika baada ya uumbaji. Sasa pumziko hili la Mungu ambalo alipumzika siku ya saba, ndio tunaona ya kwamba Mungu analipea jina linaitwa Sabato. Na Mungu akaweza kuchukua Sabato hii akaweza kujumuisha wanadamu waweze kupumzika siku hiyo. Na ndio tunaona Adamu anapewa pumziko hili, Mungu anatangaza kuweze kuwa na pumziko katika Mwanzo 2. Na Mungu anatoa ratiba kwa nini iweze kupumzikwa siku hii, kwa sababu yeye mwenyewe aliweza kuamua. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 2 sasa mstari wake wa kwanza inasema hivi: basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaiacha kuifanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akabariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Tunaona ya kwamba Mungu aliweza kufanya mambo ya matatu. Aliweza kubariki na akaitakaza siku hiyo.
Na akapumzika. Mambo matatu muhimu ambayo Mungu aliweza kuyafanya, na ndio tunaona ya kwamba sasa Mungu aliendelea kufundisha wanadamu waendelee kutunza Sabato hii. Kwa hivyo tumekuja kuona ya kwamba Sabato yenyewe chanzo chake ni Mungu, si mwanadamu. Mungu mwenyewe ndiye aliyeanzisha Sabato. Lakini siku ya leo swali kulingana na jinsi ambavyo limeulizwa ni ya kwamba, kwa sababu muulizaji mwenyewe amenakili, ingawa sikuguza, kuna Jumapili, Ijumaa na Jumamosi. So kuna Sabato tatu kulingana na mtazamo wake, na si mtazamo wake ndivyo ilivyo katika dunia. Sasa yeye anachanganyikiwa, anauliza Sabato ni siku ipi? Na swali lake la kwanza anauliza Sabato ni siku ipi? So tunapofuata utaratibu wa Biblia tunapata ya kwamba Sabato ilikuweko na ilikuwa ni siku ya saba ambayo Mungu aliweza kuipeana, na Sabato hii iliendelea kupumzikwa na wanadamu, kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo 16 na pia tukiangalia kitabu cha Kutoka 16 tunaona kwamba Mungu alikuwa anatuma malaika wake wanakuja wanaagiza wanadamu ya kwamba waendelee wapumzike Sabato. Kwa hivyo Mungu alikuwa anawasiliana na mwanadamu moja kwa moja. Kwa sababu gani? Hapo mwanzo kabisa hakukukuwa na maandishi ambayo Mungu alikuwa ameweka ya wanadamu waweze kusoma waweze kukumbuka Sabato. Mungu alikuwa anatumia malaika, walikuwa wanakuja wanazungumza na wanadamu, ama Mungu mwenyewe moja kwa moja alikuwa anazungumza na wanadamu. Kwa mfano jinsi alivyokuwa anazungumza na Abrahamu, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12, na jinsi ambavyo malaika wa Bwana pia alitumwa katika kitabu cha Kutoka 16 ya kwamba kuja ambie wanadamu ya kwamba Sabato ni siku ipi waweze kupumzika. Sasa tunaona ya kwamba jambo hili muda ulipoenda mabadiliko mengi yamefanyika, na mabadiliko hapa haya yamechanganya watu wengi, wameshindwa kuelewa Sabato ni siku ipi. Lakini Yesu alipokuja, ambaye ni muumbaji, aliweza kutufafanulia zaidi na akatueleza ya kwamba Sabato ni siku ipi katika juma ambalo pia liliweza kutangulia kabla ya kufa kwake. Na ndio tunaona ya kwamba ukisoma katika kitabu cha Luka 23 utapata kuona ya kwamba Biblia inatueleza vizuri ya kwamba Yesu alikufa siku ya maandalio, na Yesu alipokufa katika siku ya maandalio akasikwa katika siku hiyo, siku ya maandalio, akashinda kaburini siku ambayo inaitwa ya Sabato, kuanzia Luka 23 kuanzia mstari wa 50 hadi mstari wa 56, na tunaona ya kwamba akastarehe kama amri ilivyokuwa inaamuru ya kupumzika Sabato. Lakini zaidi sana, kabla tujaenda hapo, tunaona ya kwamba Mungu akipeana amri zake, wakati alipokuwa anazungumza na Musa katika mlima Sinai, alimpea amri 10, na amri 10 ndani yake amri ya nne ilikuwa inaongelea kuhusu Sabato. Kwa hivyo Sabato ni moja ya amri za Mungu ambazo ni 10. Mungu akapeana amri hiyo wanadamu waweze kukumbuka. Na uangalie, Mungu hakusema ya kwamba waweze kuweka Sabato yao, bali alisema kumbuka siku ya Sabato uitakaze. Hiyo ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 8. Anasema kumbuka Sabato uitakaze. Kwa hivyo si utenge yako, anasema kumbuka siku ya Sabato uitakaze. Na anasema siku sitafanya kazi yako, mambo yako yote, lakini siku ya saba si yako, ni ya Bwana Mungu wako. Na tunaona watu wengi wanaendelea kuharibu hii Sabato. Sasa nikiingia katika kitabu cha Luka, Luka inatueleza ya kwamba Yesu aliweza kukufa siku ya maandalio na pia akapumzika siku iliyokuwa inafuata ambayo ni ya Sabato, na akafufuka siku ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Lakini tukiangalia katika ratiba ambayo tunayoijua ya kwamba Yesu aliweza kufufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, na ndio watu wengi wanadai ya kwamba siku ile ambayo Yesu aliweza kufufuka ndio siku wanasherehekea, wakabadilisha ibada kutoka siku ya Jumamosi wakaipeleka Jumapili, kwa sababu katika siku hiyo ndio Yesu aliweza kufufuka. Lakini hakuna mahali popote katika Biblia inaruhusu ya kwamba watu waweze kubadili Sabato kwa ajili ya kufufuka kwa Yesu. Na ndio maana hata Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo chapter 5 verse 17, kuja kwa Yesu hakukuja kuja kubadilisha amri, bali alikuja kutimiza. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja katika sheria za Mungu haitabadilika hata yote yatimie. Ni afadhali mbingu na nchi zipite kuliko yodi ama nukta moja iweze kutoka katika sheria ya Mungu. Na Sabato tunaona ya kwamba ni amri ya nne ya Mungu, na mbingu na nchi bado ziko, hazijaondoka, kumaanisha bado amri hiyo bado inafanya kazi. Kwa hivyo ni umuhimu uweze kutunza Sabato ambayo tumekuja kuangalia tukaona ya kwamba Sabato si Jumapili, Sabato ni Jumamosi na Sabato si Ijumaa. Kwa Wakristo wale wanaosoma Biblia, haina shaka kabisa, hakuna mwenye anaweza pinga ya kwamba Sabato ni siku ipi, kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa Sabato na inaonyesha ya kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi na si Jumapili. Kwa Waislamu haina shaka, kwa sababu ukisoma katika kitabu chao cha Koran, Korani 2:65 inasema siku ya Jumamosi ndiyo Sabato. Kwa hivyo hapo hakuna upinzani kuhusu Sabato. Kwa hivyo Sabato si Jumapili, si Ijumaa, bali Sabato ni siku ya Jumamosi. Hiyo nitaliachia hapo. Kama kuna mwenye anaweza uliza swali zaidi ya hapo, tutaendelea kujibu na nitaendelea kujibu ikiwa utaweza kuuliza kwa video hii. Ukiuliza tutaweza kujibu. Swali la pili anauliza, Sabato iliisha? Kusema ukweli, Sabato haiwezi isha kwa sababu Mungu aliiweka na aliweka na sababu yake, na anasema ya kwamba yeye mwenyewe ndiye alipumzika na yeye Sabato ameiweka. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wake wa 15, Mungu anaagiza wana wa Israeli ya kwamba waendelee kuitunza Sabato kwa sababu Sabato kwao ni agano la milele, na mtu yeyote atakayeharibu Sabato hakika yake atauawa. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Sabato Mungu ameiweka kuwa agano la milele, kumaanisha Sabato iwezi isha na itaendelea. Na ndio maana ukisoma pia katika kitabu cha Isaya 66 aya yake 22 inasema, wacha hapa duniani Sabato itatunzwa hapa duniani na pia wanadamu wataipumzika mbinguni. Inasema ya kwamba kila mwezi wanadamu wote watakuwa wakienda mbele za Mungu kuweza kupumzika Sabato. Kwa hivyo Sabato itapumzikwa hapa mbinguni duniani na pia itapumzikwa mbinguni. Kwa hivyo kama unataka kuenda mbinguni usiwe na stress. Ndugu yangu, pumzika Sabato hapo, fanya mazoezi hapa, ili ukifika mbinguni hautakuwa na matatizo ya kuweza kuitunza, kwa sababu Mungu anasema kwamba itatunzwa mpaka mbinguni. Hiyo nafikiri nimejibu hivyo. Swali la tatu anauliza, Sabato ni ya Wayahudi? Ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba Sabato si ya Wayahudi, kwa sababu Sabato ilikuweko kabla ya kuweko taifa la Wayahudi. Wayahudi ni kabila ambayo inatokana na Juda, ambaye Juda ni mtoto wa Yakobo, na mtoto wa Yakobo kabla asaliwe Juda, Yakobo mwenyewe ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Isaka. Isaka ni mtoto wa nani? Wa Ibrahimu. Na Ibrahimu, kando na Abrahamu, kulikuweko na Adamu aliyepewa Sabato. Kwa hivyo Sabato haikuanza na Wayahudi ama ikupewa Wayahudi, ilikuweko kabla ya Wayahudi, ilikupatiwa Adamu ambaye ni mzazi wetu wa kwanza, ambaye sisi wote tunadai ya kwamba sisi ni watoto wake. Kwa hivyo Sabato si ya Wayahudi, bali Sabato ni ya wanadamu. Na Yesu alikuja akakutana na watu wakiwa na changamoto kama hii, wenye hawakuwa wanaelewa, akaweza kuwaeleza. Anasema ya kwamba katika kitabu cha Marko 2 mstari wake wa 27 28 anasema na ya kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si Wayahudi. Ilifanyika kwa ajili ya Wayahudi. Kwa hivyo Sabato si Wayahudi, ni wanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu. Kwa hivyo Sabato si ya Wayahudi, bali Sabato ni ya wanadamu. Kwa hivyo kama wewe ni mwanadamu unastahili kutunza Sabato. Haibagui, haina taifa, haina lugha. Na tunaona ya kwamba pia Mungu anasema ya kwamba siku za mwisho wanadamu wote watatunza amri za Mungu, wale wataka kuwa waaminifu katika jumbe ambazo ni muhimu Mungu amepeana duniani. Swali la nne katika swali moja la Sabato inauliza ya kwamba kuna umuhimu wowote wa kutunza Sabato? Sasa ndio, mi nitajibu ndio. Kwa nini? Kwa sababu tunaposoma pia katika kitabu cha Kutoka 31 mstari wake wa 33 inatuambia ya kwamba Sabato ya Mungu ndiyo muhuri wa watu wake. It is a seal. It is a sign between God and his people. Ni muhuri kati ya Mungu na watu wake. Yaani, ili uweze kujulikana wewe ni mtu wa Mungu, lazima uitunze Sabato. Hiyo ndio kitambulisho peke yake inakutambulisha wewe ni mtu wa Mungu. Kama utunzi Sabato, hautambulikani kama wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo anasema Sabato ni muhuri wa Mungu. Na cha muhimu ni ya kwamba uelewe duniani kuna mihuri miwili ambayo inatunzwa. Kuna muhuri ambao ni muhuri wa mnyama ama alama ya mnyama na muhuri wa Mungu. Na ukikosa muhuri wa Mungu utakuwa na muhuri wa nini? Wa mnyama. Na ndio tunaona ya kwamba mnyama ambaye ni System ya utawala ambayo inatawala duniani imesukuma ibada mbadala ambao wanadamu wanaendelea kuitumikia na inaendelea kuweza kukubalika na watu wengi, watu wakikataa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wanapokataa amri ya Mwenyezi Mungu ambayo Mungu mwenyewe ameipeana, wanapokea muhuri wa mnyama ama alama ya mnyama ambayo tunazisikia kwamba namba yake ni 666. Namba si namba yenyewe 66, lakini inatokana na ibada ya kutokubaliana na ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo ameweka. Na Mungu alipoweka alama yake kuwa Jumamosi ambao ni Sabato, mnyama naye ameweka alama yake ni Jumapili, na wale wengine wote ambao wamekataa kufuata amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukikosa kuitunza Sabato utapokea chapa ya mnyama ambaye ni kinyume na muhuri wa Mungu ambao Mungu anaendelea kutia watu wake na muhuri huu lazima uweze kuwa mwaminifu kwa Mungu, uweze kumtii ili uweze kujulikana na Mungu. Na ili pia uweze kujulikana wewe ni wa mnyama, lazima utii ibada yake. Na ndio mnyama mwenye ameanzisha ibada ya Jumapili anasema ya kwamba Jumapili ndio dhihirisho ya kuonyesha wao wanakubalika na wanatawala na wana uwezo duniani. Kwa hivyo wewe ukiwa unatunza Jumapili, wewe unathibitisha alama ya mnyama ya kwamba uko chini ya mamlaka yake. Sasa swali la mwisho ambalo ni swali la tano linauliza ya kwamba kwa nini watu wachache wanafuata Sabato? Ndugu yangu, nikiendelea kujibu swali hili, najua litaendelea kusaidia watu wengine. Wacha niweze kusoma katika kitabu cha Mathayo. Eh, Mathayo ni 7 mstari wake wa 13, ndio usiweze kuangalia wingi wa watu katika ukweli, uweze kuangalia ukweli kama ukweli na uache kuangalia watu, ili uweze kupima ukweli, kwa sababu ukweli mara nyingi haukui upande wa watu wengi. Mstari wa 7 mstari wake wa 13 inasema hivi: Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waionao waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia ni imesonga iendayo uzimani, na walio waionao ni wachache. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba ukweli haufuatwi kwa sababu ya wingi wa watu. Kwa hivyo njia ya kuenda mbinguni, wale watakaoiona, hata Biblia inathibitisha ya kwamba itakuwa na wachache sana ndio watakubali mpango ambao Mungu ameweka. Lakini njia ile ambayo inaenda upotevuni, barabara yake ni highway, magari zinaweza pita kwa wingi, lakini njia ya kuenda mbinguni imesonga sana, na wanaoona njia hiyo ni wachache. Wewe chagua kuwa mchache, uelewe. Kuna kitu kimoja nitakwambia. Wakati wa Noa watu walikuwa wengi sana. Wale ambao wanatafiti wanasema kwamba walikuwa ni takribani watu kama bilioni 9 ambao walikuwa duniani. Lakini unajua wale walioona ukweli wa kuingia ndani ya safina walikuwa ni watu wangapi? Walikuwa ni watu wanane peke yake, yaani Noa, bibi yake na vijana wake watatu Shemu, Hamu na Jafeth na mabibi zao ambao walitengeneza kuwa watu wanane ndio waliingia ndani ya safina na wakaweza kubahatika peke yake kuweza kuokoka na ghadhabu ya Mungu, kwa sababu walisikia onyo ya Mungu na wakaweza kutii kwa kufuata ukweli. Kwa hivyo kile ninachoweza kukuambia ni ya kwamba ndugu yangu, endelea kusikiza sauti ya Mungu, fuata ukweli ulio ndani ya Biblia. Na watu wengi watafuata tu umati wa watu ama kufuata tamaduni ambazo waliweza kupata na waweze kupotea. Wacha niongeze fungu lingine ambalo pia nitalipata katika kitabu cha Ezekieli, kwa sababu swali hilo ambayo ameweza kuuliza kwa nini ni watu wachache wanafuata. Ni ukweli watu ni wachache sana ambao wanafuata Sabato kulingana na watu ambao wako duniani, na sababu hii utaweza kuelewa hapa kulingana na Biblia, na hata wewe utakuwa shahidi ya kwamba Biblia vile inavyosema ni ukweli. Wacha nisome 22, Ezekieli 22 mstari wako wa 26, na inasema namna hii. 26 inasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu. Biblia inasema makuhani wenye wanaongoza watu katika dunia wamehalifu sheria ya Mungu. Makuhani tunaweza ongelea ni wachungaji ama viongozi wa dini, ndio Biblia inawataja kwa siku ya leo. Tunaweza wachungaji ama wahubiri wanaohubiri, inasemekana wao wenyewe kwanza wameihalifu sheria ya Mwenyezi Mungu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao. Kwanza hawajatofautia watu. Kwa nini? Wao wenyewe wamefumba macho yao, kumaanisha wao ni vipofu, hawawezi ona ukweli huu. Na ukweli huu lazima niweze kuwahubiria na niweze kuwaambia, na si lazima mtu aweze kukubali. Unajua Biblia inasema ya kwamba inasema ya kwamba habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapokuja. Si lazima watu wote waweze kuamini, bali wale watakaosikiza ndio watakaoweza kuokolewa. So inasema ya kwamba makuhani wake wamehalifu sheria yangu, hawakuweza kuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu na vitu vilivyo safi, nao wamefumba macho yao wasiangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao. Kwa hivyo makuhani ndio wamefanya watu wasiweze kuweza kujua sabato ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe una nafasi ya kuweza kuchagua na kurudi katika maandiko na uweze kumfuata Mungu na Mungu ataweza kukuongoza. Mungu aweze kuwabariki mnapoendelea kuchunguza ukweli huu na Mungu aweze kuwaongoza katika ukweli. Wengi wale watakaosikia sauti hii waweze kufuata neno la Mungu wala si kufuata watu, kwa sababu watu watawapoteza. Mungu aweze kuwabariki.